Mkondo wa maambukizi ya COVID-19 miongoni mwa wanafunzi shuleni unaendelea kuzua wasiwasi. Hii leo wasichana 68 katika shule ya sekondari ya Bahati, kaunti ya Nakuru, wakithibitishwa kuwa na virusi hivyo, huku walimu watano shuleni humo pia wakipatikana na virusi hivyo.
We have suspended the running because already we have turned the school to be isolation and also a quarantine center. And we have a medical team that is going to manage the school.
Baada ya Rais Kenyatta kutangaza mustakabali wa elimu nchini hapo jana, waziri wa elimu Profesa George Magoha sasa anasema wizara itaangazia kufanya mabadiliko kadhaa katika kalenda ya elimu ili kuzuia madhara zaidi wanafunzi wanaporejea Januari.
A new timetable shall be worked on and we shall overcome this. As far as examinations are concerned, we are going ahead to prepare the students for exams and the exams shall be done.
Hatua inayomaanisha kwamba ifikapo mwakani wanafunzi kote nchini wanapoanza masomo wataanza masomo hayo chini ya kalenda mpya. Hapa Nairobi, Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai alikuwa mbioni kuhakikisha masharti yaliyotangazwa na rais yametimizwa.
Accordingly, I would like to appeal to everyone to wear face masks, keep social distance while the public places, and to avoid unnecessary travels. I'm directing all the officers of the National Police Service with immediate effect from today to enforce the protocols and regulations in the strict compliance with the rule of the law.
Aidha, taarifa kwamba hospitali ya rufaa ya Voi imefungwa baada ya wahudumu wanane wa afya katika hospitali hiyo kuambukizwa virusi vya COVID-19 imetupiliwa mbali. Maafisa wa kaunti ya Taita Taveta wakiongozwa na waziri wa afya wakisema huduma zitaendelea ila zitapungua kutokana na idadi ndogo ya wahudumu wa afya. Hii leo watu 21 wameaga dunia kutokana na COVID-19 na wengine 1,008 wakiambukizwa virusi hivyo kati ya watu 6,038 waliopimwa. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen.